Kila mwanaume, as you know, huwa ana type za wanawake ambao huwa anapenda kuwa nao. Kuna wanaume wengine wanapenda vifurushi vya siku. Kuna wanaume wengine wanapenda wanawake ambao wana vifurushi vya wiki. Kuna wanaume wengine wanapenda wanawake ambao wana vifurushi vya mwezi. Kuna wanaume wengine wanapenda wanawake wenye vifurushi vya mwaka. Elewa neno kifurushi. Sasa Harmonize ni aina ya wanaume ambao wanapenda wanawake wenye vifurushi vya mwaka. Yaani wanawake ambao wana mashine kweli kweli. Wanawake ambao huku nyuma akitembea basi lazima hali ya sintofahamu itokee. Ni aina ya wanawake ambao Harmonize amekuwa akiwapenda na amekuwa akidate nao. Lakini ukijaribu kuangalia nyuma, Kajala alikuwa na kakifurushi, I mean no, not Kajala, kumradhi. Kajala ni bombo clat ile. Kajala ana kifurushi cha mwaka kile. Lakini let's say mtu kama Wolper alikuwa na kifurushi tu cha kawaida, kifurushi tuseme cha wiki. Lakini mtu kama nani, Sara alikuwa na kifurushi ka siku, lakini alidate naye. Maybe ni kwa sababu ya hela. Lakini baada ya kujipata sasa hivi mizigo ambayo amekuwa akiichukua kusema kweli ni mizigo mizito. Ni wale wadada ambao ni mabingwa wa uzito wa chini. Unajua wanawake ambao ni mabingwa wa uzito wa chini. So siku ya jana nadhani umekutana na hizi clip ambazo zinamuonyesha akiwa na nani huyu Malaika ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Ricardo Momo. Sio mpenzi kumradhi, alikuwa ni mke halali wa ndoa wa Ricardo Momo. Na wakati Malaika ni mke wa Ricardo Momo, as you know, Harmonize alikuwa ndani ya record label ya WCB Wasafi. So alikuwa akimuita Malaika shemeji. Ila siku ya jana it seems like wana mahusiano na wamekwisha anzisha mahusiano ya kimapenzi. Wameona wajiweke hadharani baada ya kuficha ficha kwa muda mrefu sana. So wasanii wanapokezana sana wanawake. Malaika alikuwa mwanamke halali kabisa, mke halali wa Ricardo Momo, wakati huo Harmonize akiwa ni shemeji yake ndani ya record label ya Wasafi. This time around tena Malaika ana date na Harmonize. Na kitu ambacho kinafanya mashabiki wengi wa muattack Malaika sasa hivi wanakumbushia, kuna kauli yake moja alisema zamani. Kwanza kabisa ilikuwa ni comment, akasema kwamba kuna shabiki mmoja alikuwa anafahamika kwa jina la Chimpe sijui nani, I don't know. Alimwambia kwamba akikuona Hamo tu umekwisha, sema anamheshimu tu mzee wa Kudele. Malaika akamjibu, kwangu huyo ni uchafu, kwamba Harmonize kwake ni uchafu. Watu wanakumbushia ya nyuma. Akafanyiwa na interview tena, akasema mwanaume kama Harmonize yeye sio hadhi yake, so ni wa viwango vya juu zaidi, ila leo hii ameenda kwa huo uchafu. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. So Malaika alikuwa anatukana mamba kabla hajavuka mto. Sijui mahusiano yao yatakaa kwa muda gani, ila I think sidhani kama yatakaa sana. There is no love here. Kama hawafanyi kiki, kama ni kiki kweli basi watakuwa wamefanikiwa, lakini kama hawafanyi kiki, hakuna mapenzi hapo. Zaidi tu wananiliu, kila mtu amnaniliu mwenzake, wa enjoy basi, kila mtu apite hivi. Najua ni mahusiano ambayo hayatakuwa na muda mrefu, cause sioni kama kuna upendo. Yaani kitu ambacho kinabidi kimuunganishe mwanaume na mwanamke inabidi iwe ni love, not hivyo vifurushi vya mwaka, kifurushi cha mwezi, wala kifurushi cha siku. Inabidi iwe ni upendo baina ya mwanamke na mwanaume. Lakini kimtazama mwanamke kama Malaika nowadays amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana fame. Unajua maana ya fame, umaarufu. Yeah, nadhani ndio chanzo cha yeye kudate na Harmonize, cause nahisi alikuwa na date na watu wenye hela, lakini walikuwa hawana ule umaarufu wa kumfanya naye pia awe maarufu. Sasa hivi naona kuna namna kama anajijenga hivi, anautaka umaarufu, au anataka kuwa maarufu. Kwa hiyo huenda anaweza akawa anamtumia Harmonize kupata umaarufu huo ambao anautaka, then afanye vitu vyake vingine. Lakini sidhani kama kuna upendo wa kweli hapa. Nope, nope, nope. Ila by the way, kwako wewe unaionaje couple hii ya kwake Harmonize pamoja na Malaika? Mashabiki mitandaoni, as I told you before, wamekuwa wakimshambulia sana Malaika kutokana na kauli yake hiyo aliyowahi kumuita Harmonize kwamba ni uchafu na sio aina ya wanaume ambao au hayuko kwenye standard za wanaume ambao yeye Amekuwa akidate nao. Hapa ndo unaokumbuka ule wimbo wa Kasongo yeye Mobali Nangai. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kabla hujatoa comment kuhusiana na mahusiano ya Harmonize na Malaika, hebu niambie wewe unapenda wanawake wa aina gani? Wanawake wenye vifurushi vya siku, wanawake ambao hawana vifurushi kabisa? Maana wapo aina nyingi, kuna wengine hawana kifurushi kabisa. Yaani kifurushi chake ukiingia Insta tu ukiwasha data shwa tayari bando limeisha. Au wanakuwa ni kama wamepigwa pasi, wamenyoka. Lakini kuna wanawake ambao wana vifurushi vya siku, kuna wanawake ambao wana vifurushi vya wiki, kuna wanawake ambao wana vifurushi vya mwezi, kuna wanawake ambao wana vifurushi vya mwaka. Na kama wewe ni mdada ambaye unanisikiliza muda huu, wewe ka kifurushi kako ni ka siku, ka wiki, ka mwezi au ka mwaka? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya maoni, I mean comment section. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install app ya Ona Sasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middle Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.